Lakini unajua ni ubaya ni kwamba wamefundishwa na makocha watatu mfululizo kwenye ligi.
Yeah. Kwa sasa inakuwa ni ngumu moja kwa moja kusema kwamba kocha Miloud alistahili.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa sababu ya namna ambavyo table ilivyo, lakini bado ana nafasi.
Sasa hizi pongezi zitaenda nani kwa nani kama Yanga atachukua ubingwa? Au ni huyo wa mwisho, huyo ambaye wanasema tonge la mwisho uchovya mboga yote?
Ukomba mboga yote. Sasa utamsifiaje mtu ambaye hayupo?
Alianza msimu ndiye alitengeneza timu ya mafanikio. Hao wengine huko na wangekuwa timu wangelikuta kwenye sofa lale.
Sasa alitengeneza timu ya mafanikio kwa kama ilikuwa ni timu ya mafanikio, kwa nini sasa uongozi uliopti kumfukuza na kuona kwamba huyu sio yule ambaye atatufikisha sasa pale ambapo tunahitaji?
Alioa janja janja tu hizi. Wewe unataka kuniambia kwani yeye ameenda nayo pre-season? Amecheza nayo zaidi ya michezo 10 hadi 10 na ngapi, 13. Alafu amekuja mwingine ameipokea michezo sasa, amesimama kwenye michezo 14. Amekuja huyu naye amecheza amesimama hivyo. Sasa huyu pia alianza kuonyesha ishara ya kwamba timu inakwenda kwenye ubingwa. Obviously ni yule ambaye alisimama mwanzo. Kama alianza kuboronga yeye, maana yake hao wengine nao wangekuja kwenye ule ule mstari wa timu kufanya vibaya.
Inaweza ikawa hivyo, lakini unakuja kuangalia status ya hiyo club. Mfano, angalia vilabu vya daraja la kati, aina ya matokeo ambayo huwa vinapata mara baada tu ya kocha fulani kuondoka. Yaani unaweza kukuta kocha alikuwa na strategy nzuri tu ama mpango mkakati mzuri kabisa wa kuifikisha timu pale ambapo uongozi ulitamani uweze kuiona hiyo timu ikifika, lakini kutokana na mwenendo kutoridhisha, uongozi huo unachukua jukumu la kuvunja mkataba ama kusitisha mkataba na huyo kocha. Maana yake kocha anayefuatia yeye akija ataanzia kwanza ataanzia pale yule kocha alipoishia, lakini kuna vitu vichache ambavyo yeye anaamini vitamsaidia katika majukumu yake, ndio yeye ataviongeza, kwa sababu unaikuta timu ipo katikati ya msimu ama timu ipo mwishoni mwa msimu, hauwezi ukabadilisha au ukabadilisha chochote. Maana yake ni kwamba utaongeza vitu vichache sana ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutamatisha ligi ama kutamatisha mchezo fulani. Kwa hiyo sasa status ya timu kwanza unakuta status ya timu yenyewe inakuwa ni ya kawaida sana, hamna ile nguvu ama hamna ile pressure inayotoka labda tuseme kwa mashabiki, labda kwa viongozi. Labda unakuta tumaini tu la viongozi na mashabiki ni kuiona timu yao inaendelea kusalia ligi kuu. Lakini ukija kwenye status ya hivi vilabu vikubwa, maana yake kocha tu automatic. Yaani hata kama wewe hutafanya vizuri, wachezaji watapushiwa kufanya vizuri. Yes, yani ndio ilivyo, kwa sababu tu status ya club inaruhusu ama ina demand matokeo yaliyokuwa bora. Kwa wachezaji wenyewe wakijiangalia wao wenyewe daraja waliopo na ubora walionao, kwa hiyo automatic tu watajikuta kwamba sisi tuna deni kubwa. Mara nyingi labda mashabiki wanakuja kiwanjani, labda wanahitaji matokeo, matokeo hayapatikani, na wanaamini kwamba sisi tuna kikosi ama tuna wachezaji waliokuwa na uwezo, wachezaji walio bora lakini wenye uwezo mkubwa, lakini kwa nini matokeo hayapatikani? Kwa hiyo automatic tu wachezaji wenyewe wataanza kujituma, hata kama kocha hautakuwa na mbinu ambazo zitakufanya wewe upate matokeo ambayo ni chanya, lakini bado wachezaji wataweza kupata matokeo mbele ya mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye. Nakumbusha kuna kipindi cha nyuma kidogo Simba, watu wengi walikuwa wanamkatia tamaa, lakini licha ya kumkatia tamaa, angalia namna ambavyo alikuwa akifika uwanjani. Sawa, anaweza akapata matokeo ambayo si ya magoli mengi, si ya idadi kubwa, lakini unaona kabisa kuna kitu ambacho mashabiki wakiingia uwanjani bado wanakipata. Na asipopata matokeo ambayo mashabiki labda wanahitaji, wakati wa mchezo umetamatika, mashabiki wataongea kwenye vyombo vya habari, bwana uongozi umefanya A B C, labda mchezaji fulani hajitumi nini. Kwa hiyo unakuta wachezaji wenyewe baadaye wakiwa wametulia, tunaamini nao pia wanapita kwenye mitandao ya kijamii, zile clip wanavyoziona, kuna message tosha mchezaji mwenyewe anakuwa amepata kweli, sasa hivi nimedrop, natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi ili mambo yazidi kwenda vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku automatic tu watu naweza nikasema club itajikuta inafanya vizuri kwa sababu ya force ama pressure ambayo inatoka kwa mashabiki wakihitaji matokeo. Kwa hiyo status ya timu muda mwingine ni chanzo cha timu kufanya vizuri.
Na kingine tukubaliane kwamba hivi vilabu vinaweza vikaongozwa hata na walimu ambao sio wa daraja kubwa zaidi, lakini vikapata matokeo mazuri.
Ndio, na matokeo kabisa. Yeah, si status tu. Unajua maisha sasa hivi unaweza ukatoka hapa ukaenda kwenye media nyingine na ukafanya vizuri kwa sababu ushajenga status.
Yeah.
Yaani mtu akifunga macho akiwaza Meshack kwamba ni mtu wa design hii ana uwezo huu na huu na huu, automatic tu hata unapokwenda sehemu nyingine, mfano kama una wafuasi wako, unaweza pia ukaenda nao.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya status ambayo umeshajiwekea. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukawa ni mwalimu wa daraja la kati kabisa. Yaani daraja la kati hauna profile kubwa kiasi hicho. Profile kubwa kiasi hicho, lakini unakuwa na uwezo wa kupata matokeo katika timu ya Simba na Yanga.
Yeah.